Ibn Jazar TV.
Hajawahi kuwaza kumiliki gari wala kufikiria, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kutokana na mapenzi yake dhidi ya Qur'an, Qur'an inampatia gari. Simulizi la kusisimua la Khairati binti Mbaruk, mwanadada aliyetoka asubuhi kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kushuhudia mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an, akiwa hatambui wala kujua kuwa mguu wake huo wa kheri unakwenda kumpatia gari la kifahari. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, ungana nami katika simulizi hili la kusisimua. Tarehe 1 mwezi wa 9 2024, historia inachorwa kwa herufi ya dhahabu, ambapo mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Ali Kaporo kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali analiongoza zoezi la ugawaji wa zawadi kwa washindi watazamaji waliojishindia zawadi zao katika mashindano ya Qur'ani ya dunia wanawake yaliyofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika hali na wakati usiotarajiwa, gari moja, bajaji tano, pikipiki tano, tiketi za umra pamoja na simu zinatolewa. Acha nimzungumzie mwanadada mshonaji aliyetoka nyumbani akiambatana na mumewe pamoja na mama yake kwenda kuienzi Qur'ani ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, akiwa hajui hili wala lile na bila kujua kuwa mguu wake wa kheri unakwenda kumbadilishia maisha yake kutoka kwenye kazi ya ushonaji na kuwa mama mwenye gari. Drones inarushwa kumtafuta mshindi wa gari. Hadhira wote wanaelekeza macho yao kwenye screen kuangalia nini kinatokea. Mwanadada Khairati Mbaruk, mkazi wa Kigamboni, anamulikwa na kamera na kutangazwa ndiyo mshindi wa gari wa siku hiyo. Machozi ya furaha yanamtoka kwani haamini kinachotokea. Mayowe mengi yaliyojaa takbira zisizo na kifani zinaugubika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwanadada Khairati Mohamed leo akiwa ameambatana na mumewe anasimama mbele ya umati wa watu akiwa na mng'aro wa furaha usoni kwake akipokea gari lake la kifahari. Anapokaribia hatua ya kupokea zawadi yake, anakumbuka nyakati ngumu alizozipitia, maombi aliyokuwa akiyafanya na nyakati zingine ambazo zilimfanya ajisikie kukata tamaa, ila mumewe alimtia moyo na kumwambia kuwa amtegemee Mwenyezi Mungu kwani hakuna kinachoshindikana kwake. Wakati wa kukabidhiwa gari, takbira zinasikika, mume wa mwanadada Khairati akiwa haamini kinachotokea, yeye na mke wake wanakabidhiwa gari lao. Macho ya mme wake yaliyojaa machozi ya furaha, anaingia kwenye gari lake huku akimshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ndio muujiza wa Qur'an, unaonesha jinsi kitabu hicho kitakatifu kinavyoweza kubadilisha maisha ya mtu kutoka katika hali ya umaskini na kwenda katika hali ya utajiri bila yeye kuamini wala kutegemea. Katika hotuba yake ya kuhamasisha, Sheikh Othman Ali Kaporo anasisitiza jinsi Qur'ani inavyoweza kumnyanyua mtu kutoka kwenye giza la umaskini hadi kwenye mwangaza wa mafanikio.
Naomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Nanyi akuwafikisheni katika zawadi hii. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe pamoja kimoyo, tuwe pamoja kimoyo, tuwe pamoja kiibada, tuwe pamoja kimalezi. Qur'ani inawahitaji na inahitaji familia zenu. Qur'ani inahitaji jamii ya Waislamu. Haya yote tunayoyafanya si kwamba labda tunatafuta kitu chochote katika vitu vya kidunia. Hapana.
Qur'ani si tu kitabu cha dini, alisema Sheikh Kaporo, bali ni chombo cha mabadiliko makubwa kiuchumi na kijamii. Alisisitiza kuwa mwanamke anaweza kuwa nguzo imara katika jamii yake kwa kuzingatia mafunzo ya Qur'an. Shukrani za dhati ziwaendee viongozi wetu, hasa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, pia Sheikh Osman Ali Kaporo, walioungana pamoja kuhakikisha mashindano haya yanafanyika katika nchi yetu, lakini pia kutimiza ahadi yao ya kutoa zawadi hizo. Mungu aendelee kuwapa hekima na busara, lakini pia awalinde na kuwajalia mwisho mwema, pia pepo ya juu kabisa ya Firdausi nuzula.
Amin, amin, amin. Ulikuwa nami msimulizi wako Hamza Shabani Lusambo. Ahsanteni na kwaherini.
Ibn Jazar